Yesu Kristo kabla ya kumsulubisha
Jesus Christ, before he was crucified,
walimvua nguo zile, wakamvika nguo ya rangi ya zambarau.
they took out of the clothes and they put him other clothes to be on purple.
Maana yake ni nguo, ni nguo ya mateso, ni rangi ya mateso.
That means that cloth, it's a cloth of suffering. It's a color of suffering.
Kwa hiyo agano la kusimamiwa na rangi.
So a covenant can be stamped by color.
Ndio maana kuna watu ambao wameambiwa kwa waganga wa kienyeji,
That means the people who go to the witch doctors
Jumatano vaa rangi fulani ya nguo,
and they told on Wednesday wear a certain color.
ndio siku yako ya mafanikio.
That is your day of success.
Unajikuta kila Jumatano unavaa nguo rangi hiyo,
And to find every that all time you'll wear that cloth.
kwa sababu agano linasimamiwa na rangi.
Because the covenant is being stamped by the color.
Leo lazima livunjike katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Today it's a must to break. In the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Namba mbili, agano linaweza kukumbukwa
Number two, it's covenant can be remembered through things of a price that stands for that covenant.
kupitia vitu au alama inayosimamia hilo agano. Mwanzo,
From the book of Genesis,
tusome kitabu cha Kutoka sura ya 2
the book of Exodus,
na mstari wa 24.
chapter 2, verse 24.
Hebu sema kila agano la mateso, la aibu kwenye maisha yangu livunjike leo, livunjike leo, liharibike leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Every covenant of suffering, of shame in my life to be broken, to be broken, to be shamed today. In the mighty name of Jesus, who is alive.
Amen.
Amen.
Anasema Mungu akasikia
And God heard
kuugua kwao, Mungu akakumbuka.
their groaning. And God remembered.
Hebu sema Mungu akakumbuka.
And God remembered.
Mungu akakumbuka.
And God remembered.
Akakumbuka maombi yao. Anasema Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
And God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob.
Mungu anasikia kuugua kwao.
God is heard their groaning.
Kina nani? Wana wa Israeli walipokuwa chini ya utumwa wa Farao, wanateseka, wanaumia, wanafanyishwa kazi ngumu.
The children of Israelites, when they were under the Pharaoh, they were suffering, they were hurt, they were doing slavery work.
Mungu akasikia kuugua kwao, akasikia kuugua kwao.
And God heard their groaning. And he heard their groaning.
Ashukuriwe Mungu, maana anasikia.
Because he heard.
Mungu anasikia.
God is heard.
Mungu asikie kuugua kwako.
God is heard. Your groaning.
Mungu aingilie kati mateso yako.
God to enter between your suffering.
Mungu aingilie kati mabaya yote aliyokutendea.
God to enter all the plans that for you.
Yehova aingilie kati katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. In the mighty name of Jesus.
Mtu mmoja asimame, sema amen.
Amen.
Shandoro na makapara mandera basia.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Amen.
Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya.
And God heard their groaning. And God remembered his covenant.
Mungu kumbe alifanya agano na Ibrahimu na Isaka na Yakobo ya kwamba atawafikisha kwenye nchi ya ahadi.
So God made a covenant with Abraham and Isaac and Jacob that he will take to the promised land.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndio maana kila wakati kwenye safari ya wana wa Israeli
And that's why every time in the journey of the children of Israel, they were disrespecting God.
walikuwa wanamkosea Mungu, lakini Mungu hakuwaadhibu kwa sababu Mungu alikuwa anakumbuka agano alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
But God, he never punished them. Because God remembered the covenant that he made with Abraham and Isaac and Jacob. Amen.
Agano linakumbukwa
The covenant is being remembered
na Mungu.
by God.
Wewe unaweza kusahau, lakini Mungu anakumbuka agano.
You can forget, but God will remember.